I make sure I cook your food na kuchemshia maji mimi na mikono yangu miwili napeleka bafu uoge. I make sure your clothes are washed. Mi mwenyewe nasugua shirts zako nianike, naanika shirts za my husband. I brush your shoes in the evening. I brush your shoes. In the morning kabla uamke nahakikishanga nimekuachia breakfast kwa meza kabla utoke.
Now what are your plans tukienda solution hapa sasa?
Tell me, babe, surely.
It wasn't. It wasn't. You are not worth it. You are not worth it.
Babe, tumetoka mbali. Sasa mtoto utaleaje?
No, you are not worth it. Mtoto ndiye alikutuma ulale na sistangu. You are an idiot. Mtoto ndiye alikutuma ulale na sistangu.
No.
Mtoto wangu.
Mambo vipi kama
From the beginning when we met earlier venye nilikwambia tulimeet kwa promo hizi activation za Airtel. Tukafanya mapromo, tukakuwa work friends, like colleagues, like ikitokeza deal hatukuwa poa by the way. Unaonanga hii hustle Nairobi hatukuwa poa. Hapa na pale deal ikitokezea ananishtua, ipo tu ikitokezea anamshtua, and then we became good friends. Before we knew it tukaanza, you know it happens, tukaanza kwa mabeshte, friends with benefits, dating for a year, then boom, things happen, nikapata ball. So yeah, that's how we started, and I can say that siwezi complain even after kupata ball, although I was scared because as you know, my mother is a single mother and she was looking up to me. But the guy was so supportive. My husband was so supportive. Akasema we'll face the world, and yes, we faced the world. Yeah, we did it. And alienda nyumbani, although we had nothing, we were scared, we were young, but my mother alimwangalia, although we had nothing, but our parents were so supportive, both on his side and my side. They accepted us, they blessed us. So tulijua actually we are starting a family, na tulijua we have a good future ahead of us. Yeah. And then mtoto akakuja, Oliver akakuja, our son, 1 year now, a very brave young looking boy.
Let me ask a question. First of all, when you became pregnant, well, did it come as a shock ama it was something you had planned?
As I told you, sikuwa nimeplan kabisa. See, it was not in my mind. Nilijua tu, you know, this first guy mwenye ume feelings zako zimeshikana na yeye. And sikuwa, sorry, it's so shameful. I don't know with this generation, but on my side I feel ashamed to say, but he was my first guy to try this thing.
So you had not dated anyone before?
No. So ball first hit and ball in goal iko ndani. It got me by surprise. I was confused. And I was not, kama ingekuwa yeye, I'm sorry to say this, but sijui kama ninge manage kulea mtoto. Kama ingekuwa for him. Yeah.
And what can you say about the guy you fell in love with, character-wise, the person you saw, and for you to make that decision?
I made that decision. Everything I made, it is because of him, because he was this man, a calm, humble, and responsible. We had nothing. We had very little. Unajua tu pesa tu promo si pesa ya kurely on. But that little, believe me, he was responsible. Very responsible. If we lack, I know that he doesn't have. But if it is there, hajawahi ninyima kitu. So ilikuwa very, like, he was the best. To me, he was the best. Calm, humble, and very responsible man.
Mr. Sam, where did the rain start beating you?
Yes.
Because whatever your wife is describing and whatever I saw are two different people.
My wife, we like she has said, we have dated for 3 years now. And for me, she's a responsible wife.
She was submissive to me. She gave me each and every support I wanted in my life. Nime struggle all along, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nilipata a good standing wife mwenye amekaa nami kwa shida na kwa raha, like na I'm just like I was very happy for that, na I just love her.
Na ni nini ilikufanya, ni what happened to all these things?
Bro, like it was ni shetani tu, like I don't know what pushed me to do it.
Mami, ilifikaje you called your sister on board to come and join you guys?
So yesterday the reality hit on me, nikajua enyewe when my sister confessed to me what happened, because nilienda nikampata.
Hatusipoenda before hata yesterday or whatever she confessed, because she's here and ask her herself. Nataka ilifikaje ukaita sister yako kwanza kuishi na nyinyi at the beginning?
Oh, my sister, like she's the one that falls on my back after me, then she's next. So she finished form 4 and sisi like nilikuwa nafaa nirudi job. So venye unajua our economy was not that good, that not well off. So nilitaka nisaidie at least my partner, like my husband, to make something out of us. And like nilikuja nikaangukia deal poa.
Yes.
So na mtoto na my husband and at this nikaona at least my sister kuje hand in, because at that time singe afford the house help ama mtu wa kunikalia na mtoto daycare. But beside that niliona like nimeraiziwa na single mother. My mother is single and she has raised us. Ame struggle. Actually wanamwitanga mtaani mama fua because ametulea na kufua. And so kuna masiblings wengine nyuma yangu, kuna wenye wako high school, kuna wengine wako CBC venye tunajua. So niliona my sister amaliza form 4 and actually she performed well. So nikaona acha nitolee madhe mzigo juu enyewe ule ni mama wa kujituma na mama ako na determination to succeed. So nikaona beside kunilelea mtoto, mbona nisisaidie my sister, like akuje tukae na yeye apate exposure at least hiyo kibarua ikiivana vizuri nimwekee kidogo kidogo, at least aingie driving ama computer. Na actually I've tried, nimemuingiza packages za computer. Yeah, although sijalipa yote, but at least nimemlipia, I think it's 5000, yeah, 5000 out of the, nimelipa half because in 10,000 nimemlipia 5000 so far, of which anaendanga like ile niliagree na huyo mtu wa computer aendenge Saturday, juu Saturday na Sunday siko job, niko tu around mtaani. So I stay with the kid, I allow her to go, I at least empower herself out of it. So that my sister, I see her like she's someone that is going to be a great lady because she's a good person, so respectful. She respects me.
Can you say the same words after whatever happened?
For real. I don't know what to say. I can't assert that. Siwezi sema tena.
Baby girl, ni nini ilifanyika? If you are a respectful lady, what happened?
My sister called me simply because she needed a help. And as the good sister, I told myself that I was going to be with her, take care of her 1-year-old son. Na kenye ilinipendeza kwake ni alikuwa mtu mwenye she will give up anything for my happiness. Alinitumia fare nikakuja. So ndo hii situation itupate hapa. On that particular day nilikuwa tu kwa nyumba, nilikuwa tuna watch movies, the usual Nigerian movies. Bwanake alikuwa kwa kitchen na mimi nilikuwa kwa sitting room. So alikuwa ananiambia nimsaidie, kuna ingredient hakuwa anaona. Sasa mimi nikasema wacha niende nimsaidie kutafuta hiyo ingredient. Alikuwa anataka nimtengeneze guacamole. So nikaenda nikamtengenezea. So as Tulikuwa tunatengeneza, alienda kwa sitting room, akaenda akaeka some blues lovey-dovey music. Sasa mimi nilikuwa nikimtengenezea hiyo guacamole, akaanza tu kudance, akaniambia, "Ah, kuja tu, kuja tu to dance. Si kitu mbaya mimi na wewe tukidance." Nikamwambia, "Okay, ni sawa, but at this point haitakuwa respectful kwa mimi na kwa sister yangu." So tukadance, kudance, vibes zika vibes. So hapa kwa fridge kulikuwa na wine. So hapo kwa nikamwambia, by the akaniambia, juu sahii like moods ziko chini, what if ni serve some wine? Mi nikamwambia, "Hapana, mi huwa sikunywi." So akaniambia, "Hapana, try tu mara ya kwanza, haina shida." So akaenda akaniekea glass of wine, tukakunywa pole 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 pole. Nilijipata kwa bedroom yake.